Karibu Tabora, Guts Kitchen and Bar, kiwanja pekee ambacho familia na marafiki wanafika na kuenjoy Tabora ni Guts Kitchen and Bar. Mazingira tulivu na mandhari ya kuvutia, parking ya kutosha inayoambatana na huduma ya kuosha magari, yani car wash, saa 24. Chakula kizuri chenye ladha isiyoisha mdomoni kutoka kwa wapishi waliosomea kuanzia supu asubuhi hadi dina usiku. Vinywaji aina zote kuanzia juice mpaka wine. Muziki laini kwa wateja wa staarabu. Mwangaza wa kuvutia wa taa. Hii ndio sehemu wa staarabu tunakutana na kuenjoy. Utakuwa bado hujaimaliza Tabora kama hujafika Guts Kitchen and Bar. Ni hapa manispaa ya Tabora, inatazamana na hospitali ya Kitete. Mwambie rafiki awaambie marafiki. Guts Kitchen and Bar, sehemu bora ya wastaarabu Tabora.
Tuliweza kukamata vifungashio mbalimbali na bidhaa mbalimbali ambazo tunasema sio halali, ambazo ni fake. Tuliweza kukamata mifuko ya sukari, mafuta ya kupikia na bidhaa nyinginezo ambazo zimefikia ukomo wake ama ambayo tuseme kwamba zime expire. Katika operesheni hiyo ambayo tuliifanya tukihusia vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tuliweza kufanikiwa kukamata bidhaa zifuatazo. Tuliweza kukamata mifuko tupu 1430. Hii ni mifuko ya sukari ambayo ni ya Mtibwa, sukari ya Mtibwa sugar. Vile vile tuliweza kufanikiwa kukamata mifuko 110 ya sukari kutoka nje ya nchi. Kuna sukari ambazo zinaingizwa nchini kutoka nje ya nchi, kutoka kwa mfano Thailand na nchi nyingine. Vile vile katika msako huo na ukamataji huo tuliweza kufanikiwa kukamata mashine 5 za kushonea mifuko ya kuhifadhia sukari. Hizi mashine tulizikamata kwenye kule ambapo tulikuwa tunapekua kwenye store mbalimbali, godown mbalimbali za wafanyabiashara. Vile vile katika ukamataji na upekuzi huo tuliweza kufanikiwa tukamata mifuko 36 mipya ya Kilombero ambayo ni ya kugushi. Hii ni mifuko ambayo tutaielezea tuliikamata, ambayo ni tofauti kabisa na ile mifuko halisi ya kiwanda cha Kilombero Sugar. Mpaka sasa hivi tumeweza kuwashikilia watuhumiwa watano, na hao ambao walikutwa na hivyo vifungashio na wanaendelea kuhojiwa, yani kwa maana kwamba tunafanya uchunguzi. Hii operation itakuwa ni endelevu na pale watakapobainika basi tutachukua hatua kali, isipokuwa naomba wananchi wa Tabora waziendelee kuliamini jeshi la polisi na waendelee kutupa taarifa. Hizi taarifa tutazifanyia kazi na kuchukua hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwachunguza na kuhakikisha kwamba wanapelekwa mahakamani. Vile vile katika operation inayoendelea katika mkoa wetu wa Tabora, hivi karibuni tuliweza kukamata madawa ya binadamu. Haya ni madawa ya hospitali. Haya madawa ni yamepatikana kwa tuhuma za wizi. Kwa hiyo tumewakamata watu ambao wanatumiwa kwa wizi wa madawa ya serikali. Zimeibiwa na zilikuwa ziko katika harakati ya kusafirishwa na kuuzwa. Hizo dawa za serikali ambazo zilikuwa zimekutwa kwa hao watuhumiwa wanne zinajulikana kwa jina la Alu. Alu ni dawa ambazo kirefu chake ni Artemether lumefantrine. Hizi ni dawa za kitaalamu, ni dawa za malaria. Zinajulikana kwa jina Alu ama dawa mseto. Zinajulikana kwa jina maarufu dawa mseto. Hizi dawa tumezikamata na watuhumiwa ambao tunawashikilia mpaka sasa hivi kuna watuhumiwa wawili. Hao ni watumishi wa serikali kutoka ile ghala la serikali ya Medical Store Department. Pale tunawashikilia watuhumiwa wawili na watuhumiwa wengine wawili, hawa ni raia wa Tabora hapa mjini. Hawa nao walikuwa wameshiriki kwa njia moja au nyingine, na wengine wamekutana nazo nyumbani kwao na wengine walikuwa katika harakati za kusafirisha. Kwa hiyo tuliweka mtego mkali wa kitaalamu wa kiweledi wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa na kuweza kufanikiwa kuwakamata. Mara baada ya kukamatwa waliweza kuhojiwa na kupekuliwa na kukutwa na jumla ya mifuko mikubwa miwili ya sandarusi ambayo ilikuwa imejaa dawa hizo. Yaani maana hizo dawa zilikuwa zimetolewa kwenye mabaksi yake halali na zikakusanywa kwenye mfuko wa sandarusi, yani hizi saflet, kwa maana kwamba zile dawa zimekusanywa katika mifuko miwili mikubwa. Na mpaka sasa hivi uchunguzi unaendelea, tunaendelea kuwahoji ili kuweza kuwabaini waliohusika Na vile vile tunakusanya ushahidi wa kutosha kisheria. Tutakapokamilisha uchunguzi wetu wa kisheria, basi jada la polisi tutalipeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye atapitia uchunguzi huo na ushahidi huo, na yeye ndio mwenye dhamana kuandaa mashtaka na kuwapeleka mahakamani.